Wa kufuatwa? Hawa wanajibabaniza tu waingie, lakini mwenyewe hawataki. Imetolewa aya hapa, Yesu Muhammad ametumwa kwa ulimwengu mzima, lakini mimi akichafua huwa siachi. 9:80 kaitoa yeye.
Naam, Qur'ani sura ya 9 aya 80 inasema
80 anzia 78.
9
80 katoa yeye, huku chini kuna kitu kakimbia.
ndio Ndio.
9:78 anzia 78 79.
Je, hawajui kwamba Mwenyezi Mungu anajua siri zao na minong'ono yao?
Je, Sawa.
Na kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye mambo ya ghaibu?
Naam.
Wale wanaowabeza Waislamu, wale wanaowabeza Waislamu, wanaotoa sadaka nyingi, na wanawabeza wale wasiopata cha kutoa ila kitu kidogo, wakawafanyia masihala na mzaa.
Naam. Naam. Sawa. Naam.
Mwenyezi Mungu hatawalipa mzao, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa mzao wao, nao watapata adhabu iumizayo.
Naam. Endelea. Safi.
Ewe Mtume, waombee msamaha hao, hao wanafiki.
Naam. Naam. Rudia tena, wewe subiri, rudia tena.
Ewe Mtume, waombee msamaha hao wanafiki, au usiwaombee, yote sawa sawa.
Ehe. Ehe. Takbiri. Wanaambiwa wanafiki, wewe waombee, usiwaombee, yote sawa sawa.
Hata ukiwaombea msamaha mara 70 Mwenyezi Mungu hawasamehe.
Walikuwa wanaambiwa wanafiki. We tulia kwanza. Sasa tunakwenda jamani, si tunamfuata Yesu. Yesu we, hapa tunabishana, wewe wa ulimwengu mzima. Yohana 17:9, afu nauliza swali.
Naam, Yohana 17:9, Una swali.
9, fanya haraka.
Naam. Inasema, 17:9 kitabu cha Yohana inasema.
Inasemaje? Inasemaje? Fanya haraka.
Mimi naombea hao.
Rudia tena.
Mimi nawaombea hao. Siwaombei ulimwengu bali hao ulionipa.
Basi, Yesu kapewa. Alafu mtu mmoja hapa wa mtu mmoja wakufuatwa vipi? Si afadhali Muhammad aliua mtu mmoja? Yesu ameuawa msalabani na hamjakanusha hapa. Yaani mko safi kabisa, waliyemuua Yesu wana afadhali. Muhammad kumuua yule mmoja kafanya kosa. Inna lillahi. Sasa swali nauliza, mimi nataka niulize, Yesu na Muhammad nani wa kufuata? 40 40 Quran, nimalize swali.
40 40 Qurani, swali inasema.
Namaliza. Wewe umesema tuweke mdalo, fanya haraka 40 40.
Inasema, afanye ubaya
Inasemaje? Afanyaje ubaya?
hatalipwa ila sawa na huo ubaya wake, na afanye wema akiwa Muislamu, akiwa Muislamu, basi ataingia peponi bila hesabu.
Safi. Akiwa ni Muislamu. Naam. Naam. Maliza, maliza, maliza.
Naam.
Swali sasa. Swali, nauliza swali sasa. Tumeambiwa mwanaume au Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke atakayefanya mema ataingia peponi. Swali, mnatuambia tumfuate Yesu ili tupate uzima wa milele. Wapi aya akiwa mwanaume Mkristo au mwanamke Mkristo watapata uzima wa milele?
Haya, na mwenyekiti mwenzangu, swali limeulizwa hilo, kwa hiyo nakukabidhi.
Asante. Jamani, swali limeulizwa na Ustadhi Mazinge, naleta mjibuji yule yule na Mwalimu Ndacha, tafadhali dakika 5.
Unajua, namwambia pole sana Mazinge, lakini pengine inawezekana Kiswahili yangu ni ya Kenya, lakini unaelewa. Mimi nimetoa hoja na amerudia sasa swali lingine la nyongeza, lakini mimi najua Waislamu hawa wote wamekaa hapa wanajua Qur'ani imeteremka kwa Kiarabu.
Sasa mimi hilo andiko hilo hilo amelisoma, naomba lisomwe kwa Kiarabu. Ikipatikana jina Muislamu hapo nitoe shahada saa hii. Haya ni maneno mumeongeza nyie, si maneno ya Qur'ani. Isomwe kwa Kiarabu, si iko hapa? Wacha isomwe kwa Kiarabu, itoke jina hapo Muislamu. Mimi nawahakikishia leo huyu Mazinge ndiye ananitolesha shahada hapa saa hii. Soma 40 40 Qur'ani kwa Kiarabu, 40 40 Qur'ani. Changamka, niko na dakika kidogo. Soma Qur'ani 40 40, si ndio Mazinge ameisoma? 40 40 Qur'ani isomwe kwa Kiarabu, itoke jina Muislamu hapo. Itoke jina Waislamu, hata wanaume na wanawake. Hakuna. Hakuna, kuanzia leo utajua hakuna. Isome. Soma Kiarabu hapo.
Naam, anasema man amila sayyi'ata,
Ongea na nguvu, tumia sauti.
man amila sayyi'ata fala tujaza illa mithlaha. Ndio hiyo hiyo. Man amila sayyi'atan fala tujaza illa mithlaha.
Hapo kuna jina Muislamu hapo, umesikia? Mupe huyu msomaji wako asome. Aya, soma hiyo. Hakuna hiyo jina, toa.
Man amila sayyi'ata, narudia jamani, narudia kama ilivyoandikwa.
40 40 Qur'ani.
Narudia kama ilivyoandika, man amila sayyi'atan fala yujaza illa mithlaha. Ndio ilivyoandikwa. Hakuna muumini wa kike wala kike.
Hapo kuna jina Muislamu hapo. Endelea, endelea na haya. Maliza, maliza hiyo haya kwa Kiarabu haina.
Na anaendelea anasema hivi, wa man amila salihan min dhakari au untha wa huwa mu'min fa
Wao, simama hapo, simama hapo sasa. Simama hapo sasa. Simama hapo. Kwanza unajua mimi nawashangaa. Mimi kuna kitu moja nawashangaa. Hapo imeongea muumini, sio Muislamu. Sasa waumini nani? Naomba unisaidie. Tafadhali, tafadhali mwenyekiti. Watulize.
Hebu timekeeper baneni kidogo. Tusikilizane basi. Tusikilizane. Tusikilizane. Narudia tena kwa wasikilizaji, tumesema penye kufurahi mna salamu zenu. Sasa mnazomea kama tuko taifa jamani. Tuwe mkutano wa dini, si ndio? Hebu mtumie zile kanuni. Hamjakatazwa kupiga kelele. Sawa? Mnazifahamu nyie, lakini sio Tutakuwa sasa tuko sehemu nyingine ambapo sio mahali hapa. Mwalimu, endelea.
Pale mimi nasimama kwenye mada, muruke juu mwanguke chini. Nasimama kwenye hoja. Kile kimetajwa pale kimetajwa jina muumini, si Muislamu. Sasa walioamini ni akina nani? Qur'ani 2:62. Sasa pigeni hiyo takbiri yenu. Soma hiyo. 2:62 Qur'ani. 2:62 Qur'ani.
Naam, anasema innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billahi,
Inasemaje? Ndio. Wale walioamini mitume wa zamani huko wanatajwa one by one. Wa kwanza
hakika walioamini
wa mitume
na Wayahudi na Wakristo na Wasabai,
Wayahudi na Wakristo. Hapo kuna Waislamu? Hapo kuna Waislamu? Hapo kuna, endelea, itapatikana jina Muislamu hapo.
yeyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na akatenda mema, basi watapata malipwa yao kwa Mola wao mlezi, wala haitakuwa hofu juu yao.
Ndio. Ndio. Hey. Hey. Hey, hakuna mahali Muislamu ametajwa. Wametajwa Wayahudi, wakatajwa Wakristo, wakatajwa Wasabai.
Hiyo imekauka namna hiyo, mcheke mlie. Sasa akaja akasema lile andiko nililotoa, amesema yule ambaye Muhammad hawaobei ni wanafiki. Kumbe Muhammad haobei wanafiki. Wanafiki ni akina nani? Qur'ani 63:1. 63:1 Qur'ani. Hawa wanafiki ni akina nani? Soma hiyo. 63:1 Qur'ani.
Naam, anasema walipokujia wanafiki husema
Ndio. Wanapokujia wanafiki husema
tunashuhudia ya kuwa hakika wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
tunashuhudia ya kuwa ni nani? Kumbe wale wanasema Muhammad ni mtume, ndio nani?
Wanafiki, wanafiki, mtume wa Mwenyezi Mungu,
Ndio nani? Wanaosema Muhammad ni nani? Mtume wa Mungu ni nani?
wanafiki.
Sasa hivi dakika zimeishi.
Waislamu takbir. Si unaona mambo hayo? Mnataka muende hivyo. Nashukuruni kwa kunielewa. Kabla sijaleta swali, naomba sisi walimu, inawezekana labda zile tunaziongoza sisi walimu. Sasa meza ya ndugu zetu pale, nilitarajia wao watasikiliza, alafu watakaposimama mtu watakuja kuleta hoja zao. Sasa wanakuwa wa kwanza na kupiga kelele walimu. Mwalimu atakiwa tofauti na audience. Kwa hiyo naomba basi hilo swala lisiendelee. Ni walimu wakubwa, mmebobea, mnajua muda wa kujibu upo. Sasa kwa nini mlete vurugu wakati mwalimu anaendelea? Nafikiri huo ujumbe umefika. Naomba swali. Okay. Nimlete Myahudi au Nelson Anderson aweze kuuliza swali. Karibu sana.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kweli mdahalo ujao tunamwacha Mazinge na Ndacha, patakuwa patamu sana. Anamuweza. Sasa mimi nitapumzika, anamwachia Ndacha. Wewe ndio size yako sasa hivi nakuachia. 9:1 Yohana.
Naam.
Nimeambia sasa hivi niulize maswali kwenye aya, yale mengine ya ufahamu yanakuwa magumu kwa watu. Kwa hiyo niulize kupitia aya ambayo angalau inakuwa jepesi mtu kuweza kusoma kuipitia, lakini nikiuliza yale maswali ya ufahamu, najua tumetofautiana uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo nikauliza swali la ufahamu likawa ni zito kwa mtu mwingine ikampa shida. Ni bora niulizie kwenye aya ikawa jepesi kwake. 9:1 Yohana.
Naam, anasema hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Ndio. Endelea.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabbi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake,
Wakisemaje? Yesu kuna maeneo alikuwa anapita pita akamwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Sasa wanafunzi walipomuona yule mtu akasema, Rabbi, nani kafanya dhambi kati ya huyu na wazazi wake mpaka azaliwe kipofu?
hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu idhihirishwe ndani yake.
Ndio. Huyu hajafanya dhambi. Hajafanya nini? Zifanye nini? Endelea, malizia sasa.
Naam, anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Malizia.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ndio. Naam.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akafanya tope kwa yale mate, akampaka
Akafanyaje? Akatema mate chini, akafanya tope, akafanyaje? Ndio. Ndio.
kipofu tope za macho Na akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa.
Akamsema vizuri. Ndio. Aliponawa
Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
anam kipofu huyo. 81 Qur'ani, afu nauliza swali.
Abasa watawalla.
Wewe usinisomee huko. Huko Abasa watawala ndio mwenyewe, mimi nisomee Kiswahili. Mimi Kiarabu naweza wapi?
Naam, anasema
Huko utakupambanisha wewe na kakaangu Habibu. Abasa watawala tena huko hata huko mimi sipo bwana. Na mimi ngoja niende madrasa, wallahi nikijua Kiarabu nyie. Nikijua Kiarabu.
81 anasema abasa watawalla, alikunja mtume paji
Inasemaje? Alikunja paji lake la uso mtume na kugeuza uso wake.
na kugeuza uso, anjaa au lama, kwa sababu alimjia kipofu.
Kwa sababu alimjia kipofu. Swali nauliza, mwenzie kule alimjia kipofu, mada ya leo nani mbora wa kufuatwa? Kwa nini huyu kama ni mbora wa kufuatwa alipomwona kipofu alikunja uso hali ya kuwa yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, mwenzie kama kipofu tena kamponya kabisa. Yeye kamjia kipofu kakunja uso. Kwa nini Muhammad yeye bora kufuatwa wakati hawapendi vipofu? Nimemaliza.
Endelea.
Haya, swali zuri sana. Nafikiri liko wazi kabisa ni swali na wala halihitaji maelezo marefu. Ustadhi Saidi Juma Kinyogoli.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na dakika 5 za kujibu swali, lakini kwanza kuna kitu tunakiweka sawa. 63:3 Qurani. 63:3. Wakati unafunua, naomba hivi walimu wa Kikristo hapa watu wanatusikiliza, alafu kuna watu wanarekodi wanarusha mitandaoni. Yaani ukizungumza hapa kihuni, aya unajua ina lengo fulani, alafu ukapindisha, hawa watu wote wataacha kutufuatilia siku za usoni, watatuona kwamba tumepungukiwa. Anakuja Ndacha akatolewa Kenya, katia hasara watu kulala kula, anazungumza kitu cha uongo, anapotosha hadharani tena wazi wazi. Hebu soma 63:3 Qur'ani, alafu uone hawa Wakristo wakishaelewa kama hawajaleta majuto kwa gharama wanazokugharamia. Hebu soma 63:3 Qur'ani.
63:1 tunaanzia pale alipoanzia yeye. Unasema wanapokujia wanafiki husema
Naam. Wanapokuja wanafiki wanasema, wanasemaje?
tunashuhudia kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Mungu anasema wanafiki wanapokwenda kwa mtume wanamwambia wewe ni mtume wa Mungu. Endelea.
na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake Mwenyezi Mungu.
Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake. Akaishia hapo akakata. Alafu akasema wanasema Muhammad mtume ni kina nani? Waislamu. Kwa Waislamu wanafiki. Sasa sikiliza Mungu anasemaje. Maliza.
Na Mwenyezi Mungu anashuhudia kuwa hakika wanafiki ni waongo,
Mungu anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo.
wanasema wasio wasadiki.
Wanasema wasio ya sadiki, yani mioyoni mwao hawakubali kuwa Muhammad ni mtume, lakini mbele ya mtume kwa woga wanasema wewe ni mtume. Wasiokubali kuwa Muhammad ni mtume ni kina nani? Wote mnakubali ukumbi huu? Ambao hawakubali kuwa Muhammad ni mtume ni kina nani? Ndio wanafiki sasa hao. Nyie ambao hamkubali ndio wanafiki. Mwalimu wenu kaja kapiga mtama aya ya Mungu katika Qur'ani, alafu nyinyi mnamshangilia. Alafu nimejifunza kitu. Tulipomaliza hapa dakika za mapumziko, tumekaa wenzetu walichelewa sana, ndio walikuwa wanapewa mafunzo ya kuja kushangilia hata vitu visivyoeleweka. Wanakuja hapa, mtu linasema neno alieleweki, anakurupuka Tanzania vile kakurupukia. Hebu eleweni haya yanayozungumzwa kwanza. Sasa sisi tunasema hivi 13:43 Qur'an. 13:43 Qur'an.
13:43 Qur'ani inasema, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Naam. Ndio. Mungu anasema, wanasema waliokufuru, wewe Muhammad si mtume. Ehe.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu,
Sema. Utafuti ushahidi wa wanadamu. Mtume mwenyewe anajitetea, anasema Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu. Ehe.
ya kuwa mimi ni mtume.
Ya kuwa mimi ni mtume.
Isa
Na pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi.
Anasema na yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Torati iliyo sahihi kama baba askofu hapa.
Na Injili iliyo sahihi,
Na aliyesoma Injili sahihi kama baba askofu hapa.
Ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Huyo anajua kuwa Muhammad ni mtume, na askofu hapa anajua kwamba Muhammad ni mtume, lakini wasiosoma hawezi kujua. Sasa anasema miujiza. Mungu katika Qurani anasema sura 13 aya 7, wayaqulu alladhina kafaru, wanasema waliokufuru, laula unzila alayhi ayatu min rabbi, mbona hakuteremshiwa miujiza, atembeze viwete, vipofu waone. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, kul, sema kwamba mimi ni muonyaji na kila kaumi ina uongozi wake, na namna ya kuongoza kwako Muhammad ni kuleta hoja na dalili. Wapi Yesu karudisha punda wa watu ili asiwe mwizi? Ndio uongozi wa Muhammad, sio kuleta miujiza. Kila nabii alikuja na wakati wake. Wakati wa Yesu waganga walikuwa wengi, lazima aje mganga zaidi yao ili awazidi. Wakati wa Muhammad ni science na teknolojia, hoja. Muhammad lazima awe na hoja kuliko watu wote ili awe mtume anayepokea wahi kutoka kwa Mungu. Sisi ndio wafuasi wa mtume bwana. Mazingi hapa katolewa kitu, jamaa kapewa dakika 5 katolewa Kenya, anajitafuta, dakika 5 zimeisha, neno moja ameshindwa kusema katika mkutano, na katolewa Kenya ndacha neno moja. Leo ndo nimegundua mtu akikaa peke yake chumbani kwenye mtandao anarekodiwa, wanakuwa mafundi, lakini sijawahi kuona Wakristo dhaifu tuliopata kuongea nao kama huyu Ndacha na huyu aliyotoka Marekani. Ni aibu hii, mmetolewa mbali, mnakuja hapa Mazinge mnamtaja tu, eti dakika 2 tayari washaona muadhara huu hautoshi. Wakati huu wameutaka wenyewe, baada ya ule wa Ukonga wanasema nipeni muadhara mwingine na Kinyogoli na Mazinge miezi 2. Yani huu tena ushakuwa hautoshi, washaona hauwafai tena, wanataka mwingine. Hapa kwanza kieleweke, alirudisha punda saa ngapi na alisema atarudisha. Wewe uulize swali dakika 3 nyingine. Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya. Babu Mazinge. Babu Mazinge. Dakika 5 kwanza.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, takbir. Nakuulizeni, hawa watoto mnawaamini au hamwamini? Yaani hivi vichwa viombeeni dua hivi. Hapa sio huyu, yoyote atakayekuja hapa kwa kumfuata Muhammad anakaa chini.